Habari za wakati huu tena mpenzi mtazamaji wa Holiness TV, jina langu naitwa Mike Sama. Tunaendelea na tuko katika ukumbi wa Metropole na leo tumempata muasisi ambaye ameanzisha Kwaya Festival. Naomba ajitambulishe alafu atazungumza mawili matatu. Karibu.
Ya, kwa majina yangu naitwa Godfrey Raymond Mdeme au Mr. Lucky. Wengine wamezoea kuniita rais wa maproducer au Dr. Lucky. Ya, ndo majina yangu haya.
Ili Lucky lilitokana na nini?
Ya, unajua halisi ya neno Lucky ni bahati. Na kulitumia jina bahati kwa Kiswahili la kuwa la kawaida, lakini ukiliweka kwa Kiingereza naona la kuwa la mvuto zaidi.
Asante sana Lucky, ni wewe ambaye umeandaa na ni wewe ambaye una maono ya Kwaya Festival. Ni kitu gani ambacho kilikuja mpaka ukaamua kuandaa Kwaya Festival?
Yaani kwa hapa Arusha niliangalia nikaona matamasha yaliyoko mengi ni madhaifu dhaifu. Nikaona kwamba waimbaji tukiungana kwa pamoja tunaweza kufanya kitu kikubwa na tukafanya kitu kikubwa kwa wigo mkubwa, kwa sababu nguvu itakuwa moja.
Asante sana. Tuliona baadhi ya matangazo yakiwa yanapita, lakini kuna baadhi ya waimbaji wakubwa ambao huko umewaweka katika matangazo. Na kwa kuanza mwanzo wako umeanza kwa kishindo sana. Unadhani ni kwa nini imekuwa hivyo?
Unajua, kwa sababu niliwathamini waimbaji wadogo nikawapa nafasi kwamba wanaweza kuliko waimbaji wakubwa. Unajua leo hii angekuja mwimbaji mkubwa wangesema kwa sababu fulani yuko ndo maana tumefanya vizuri. Hapana, hadi hao wadogo wanaweza, ndo waimbaji wakubwa kesho kutwa.
Asante sana Lucky, unazungumziaje mwendelezo wa matamasha ambao umeanza leo?
Ya, tamasha lijalo nadhani itafanyika mwezi wa 6, alafu lingine tutalifanya stadium mwezi wa 12.
Na una matarajio pia ya kupata waimbaji kutoka nje ama utaendelea kudili na Arusha? Na maana ya nje ya nchi ama utaendelea kudili na hapa Tanzania na Arusha kwa ujumla?
Unajua jina la festival inaitwa Arusha Gospel Festival. Kwa hiyo nilitamani sana wao watoke huko kwao waje hapa Arusha kuimba. Kwa sababu gani tuende Dar es Salaam tukaimbe na sio Arusha? Au kwa sababu gani tuende Nairobi tukaimbe sio hapa? Lakini ni vizuri tukafanya hapa hivi, wao wakatoka wanakotoka waje wafanyie hapa.
Asante sana mtazamaji wa Holiness TV, huyo alikuwa anaitwa Lucky.